Hakika bila ya woga wowote, bila ya shaka huko bomba kabisa, wewe mdau wa soka na ubuheri wa afya kabisa, na unaendelea kutufuatilia sisi Soka Max TV kupitia hapa upande wa YouTube. Basi nikukaribishe tena kwa mara nyingine, wewe ndiye shabiki wetu wa kweli, nasi tunakukubali na kukupa alama ya dole gumba kuhakikisha kwamba unazidi kutusapoti na tunaendelea kukusogezea yale ambayo umekuwa ukiyapenda na ukitaka kuyasikia masikioni mwako kuhusiana na tetesi zote za michezo ambazo zinazidi kujiri na kurindima katika dimba la soka la hapa nyumbani Tanzania. Basi nikukaribishe tena ili ujiunge na familia yetu. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga, hii ni mara yako wewe na ni nafasi yako pekee kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishayagusa hayo maandishi, I hope kabisa na matumaini yangu utaona alama mbili za kengele juu. Ukishazigusa hizo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio ya kimichezo ya motomoto ambayo yanaendelea na kuzidi kusonga hapa nyumbani Tanzania. Wewe ni shabiki yetu mpendwa, na tunakupenda na tunakuhakikishia tunakusogezea habari za uhakika baada ya kufanya hivyo. Sasa tukikusogezea na kuendelea na hii ya habari ya moto ambayo imekuwa ikizungumzwa sana huko kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara pamoja na Ally Kamwe. Tunajua Ally Kamwe ameshika nafasi ambayo Manara alikuwa akihudumu kwa kipindi cha muda mrefu, lakini ilipoweza kutokea ile adhabu ambayo Manara aliweza kupigwa na akaenda kuitumikia, na sasa kifungo kimekwisha na amerejea klabuni hapo, na hofu kubwa ni kwamba Ally Kamwe alikuwa akidhani anaweza akatolewa hapo, na hata mashabiki tu walikuwa wakiona itakuwa hivyo, lakini kwa upande mwingine kumbe mambo hayakwenda hivyo, na tumeona mwenyewe Haji Sunday Manara ameweza kublow mapigo na kutaka kurudi Simba Sports Club.